Bana, wanasemaga usiku wa deni haukawii kukucha. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Maneno yalikuwa mengi kweli kweli nje ya uwanja, lakini dakika 90 zimekuja kutupa majibu nani ni nani. Hatimaye Young Africans akaibuka na ushindi mzuri wa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, mama mwanao awe na adabu, mabao 3-0. Uko vizuri?
Yeah, mimi niko poa.
Afya yako ni njema?
Nashukuru Mungu.
Ndiyo.
Vizuri kabisa.
Young Africans anaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwako ni mchezo wa aina gani ukiunganisha na maneno yote, fujo zote kabla ya mchezo?
Yeah, imekuwa ni mechi ambayo haina viashiria vya rushwa kwangu mimi, kutokana na ushindani ambao Tabora wameuonyesha.
Ala? Ndiyo.
Na Tabora United ambayo imefungwa goli 3 na Young Africans leo imecheza vizuri kuliko Tabora ambayo ilifunga Young Africans goli 3-1 Chamazi.
Ala. Okay.
Lakini ambacho kimewakumba leo ni kufanya mistake ambazo waliona wanaweza wakaimudu Yanga kupishana nayo.
Yes.
Manake kuna muda walikuwa nakosa discipline ya kuweza kuiheshimu Yanga kwenye maeneo muhimu, hasa wakati wanapokwenda kushambulia wanaacha mianya.
Ndiyo.
Ni moja kati ya kitu ambacho kabla hajaondoka kocha Anicet Makiadi kilimkumba kwenye mechi zipatazo kama 3 hivi katika kuweza kufunguka kutowaheshimu wapinzani.
Ndiyo.
Mechi dhidi ya JKT Tanzania, mechi na Fountain Gate, mechi na Dodoma Jiji, unakuja kuona makosa yale yale. Kocha Mang'ombe naye ameingia kwenye mfumo wa kocha Hamdi. Alianza vizuri kwa nidhamu ya uoga fulani, kwa maana kwamba nidhamu ambayo sio ya 100% wakati anaanza na kikosi, kipindi cha kwanza.
Okay. Yes.
Lakini kadri ambavyo siku, muda ulivyokuwa ukienda, unaona kabisa kwamba aliona Africans ninaweza kupishana nayo. Sasa ambacho kimetokea ni quality ya Young Africa.
Yes.
Malengo ya Young Africans ni kutoa ubingwa.
Ndiyo.
Malengo ya Tabora ni kuifunga Young Africans.
Yes.
Lakini kwa leo hii, manake Tabora kama ingeifunga Yanga kwa mara nyingine tena, ingekuwa ni rekodi ya Young Africans kuweza kupoteza mechi 2 mfululizo nyumbani na ugenini.
Ndiyo. Na ugenini.
Quality imekwenda kuamua.
Okay.
Nimeshuhudia mechi ambayo haina viashiria vya rushwa hata kidogo. Mimi chuma cha Mjerumani, hakuna viashiria vya rushwa.
Hakuna viashiria vya rushwa. Lakini wenyewe Tabora kabla ya mchezo si wamesema golikipa wao amewatumia voice note ikiwa inazungumzwa kwamba apewe rushwa ili aachie kwenye mchezo.
Kwanza ambacho kimetokea kabla ya mchezo, mimi nipongeze timu zote mbili, kwa maana kwamba Yanga Afrika pamoja na Tabora wamefanya kazi kubwa sana kuipandisha ligi yetu kibiashara. Hii mechi kama yasingekuwepo haya nje ya uwanja, inawezekana hata isingekuwa full house.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ya mambo mengi nje ya uwanja yamepelekea kila mmoja kwenda uwanjani. Je, hii Yanga itafungwa tena? Je, hii Tabora itaifunga tena Yanga? Unanipata vizuri? Kwa kwenye marketing hapa imekuwa ni vizuri sana.
Yes.
Ila kwa sababu ya baadhi ya watu wanaamini marketing, yani mpaka ukae ofisini. Hiki ambacho kimefanyika ni bonge moja la marketing. Na ndio maana watu walienda mbali zaidi kwenye utani wa Ali Kamwe na mkuu wa mkoa. Nikasema ni ushamba. Unanipata vizuri?
Vizuri sana chuma cha Mjerumani.
Yule ameingia kama shabiki, amejibiwa kishabiki.
Okay.
Unapokuja kusema aombe radhi ili weje. Unanipata vizuri? Kuna wakati wa siasa ukawa kwenye siasa, kukaa kwenye siasa, ukija kwenye mpira kuna lugha zake.
Vizuri sana.
Mimi sikuona kosa. Kwa hiki ambacho amefanya, naipongeza Yanga pamoja na Tabora kwa kufanya bonge moja la marketing away. Na hapa Tabora imefungwa lakini kokota imeokota.
Yes.
Young Africans ni kama ajali. Ajali na mawili, uwe kilema au ufe.
Ndio.
Yes.
Ajali uwe kilema.
Ina mawili, uwe kilema au ufe.
Ndio.
Na nawapongeza Tabora United kwa kuwa na moyo wa kujitolea. Kukutana na ajali sio mchezo. Tarehe 8 watu walikimbia.
Ndio, lakini wao hawajakimbia.
Walipata, wamekuja na wameenda kuokota.
Na hawa walitishwa kwa sababu Yanga walifika mapema na nyumi namna hii.
Sasa ubaya ni kwamba mechi ya tarehe 8 ilikuwa hata kama Yanga ikikufunga, si ndio wanaokota wao 100%.
Ndio.
Kwani ulete timu? Watu wakachoropoka wakalamba nyoya.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi ni mechi ambayo haina viashiria vya rushwa.
Vya rushwa.
Chuma cha Mjerumani. Nimeiona hii mechi. Bonge moja la game. Lakini quality ya Young Africans imekwenda kuamua. Makosa ambayo wameyafanya Tabora United. One mistake one goal ndio slogan ya mpira. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Ndio.
Yeah.
Kwenye hizi dakika 90 ambazo tumezitazama, dakika 90 za kuvutia kweli kweli, zilikuwa njoo nije, lakini Tabora walikamatika wakachezea kamba tatu. Umeelewa vizuri eh? Nataka uniambie kwenye huu mchezo Wachezaji gani ambao kwako leo walikupa kiwango bora, huenda kwenye huu msimu walifanya hivyo kwenye mechi chache mno?
Kwanza nimpongeze kocha Hamdi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Okay.
Nguvu kubwa sana ya Tabora United ni kwenye midfield.
Yes.
Alichokifanya ni kumpa majukumu Max Nzengeli mpira.
Sawa.
Sometimes timu inapokuwa na mpira anakuwa kama winga, kama haina mpira anarudi ndani kuongeza idadi ya namba ya wachezaji watatu ambao wanakuja kukaba kwenye uhalisia. Kwa maana ya kwamba Max mwenyewe, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya.
Okay.
Kwa hakika wamefanya kazi kubwa sana, bila kumsahau mtu kama Clement Mzize.
Ndio.
Licha ya kuwa kuna muda unaiona Yanga wakati haina mpira inatumia winga moja ya Clement Mzize. Wakiwa na mpira wote wanatanua mbao. Na ndio maana leo tumeshuhudia magoli ya pande zote, magoli ya katikati, magoli ya pembeni, kutokana na namna ambavyo kocha Hamdi kuna kitu sasa game ready alishawasoma Tabora United, ubora wao upo katika eneo gani.
Ndio. Magoli ya pembeni.
Licha ya kwamba Young Africans kwenye midfield walikosa utulivu fulani wa kuwafanya Tabora wapotee mazima, wanipata vizuri, lakini wameweza kuwamudu kutokana unapokuwa umembana opponent na unapotengeneza nafasi kwenda kuzitumia unazidi kumnyong'onyesha opponent.
Yes. Yes.
Mfano mechi ya leo ingekuwa mbali na kwamba Yanga hawajamudu sana kwenye midfield kwa kiwango kile, lakini kama ingekuwa wapati magoli maana Yanga ingekuwa inachoka zaidi. Game ingekuwa 50-50.
Yes. Okay.
Sasa kutokana na hiki ambacho kimetokea, hawakuwa na utulivu sana Young Africans eneo la katikati.
Yes.
Lakini kwa sababu nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza wanazitumia, nguvu ya bora ilikuwa inazidi kupotea kwa namna hiyo.
Okay.
Unalipata vizuri. Kwa leo Young Africans imepiga polisi na mbwa zake Tabora kule.
Vizuri sana.
Safi kabisa.
Ndio bwana, Young Africans imepiga polisi na mbwa zake Tabora, si kitoto. Young Africans wameng'ara kweli kweli, mabao matatu ama chuma 3 kwa 0. Kwa lugha nyepesi mimi napenda kusema ni kipigo mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, chuma cha Mjerumani.
Yes.
Bana, pengo la Ki Azizi pamoja na Khalid Aucho lilionekana ama Young Africans walijaribu kuliziba, na kama wameliziba ni kwa asilimia ngapi? Maana Aucho na Ki Azizi ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa bila kupepesa macho kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, kwanza kikosi cha Young Africans namna ambavyo kilivyo ni sawa baba mzazi ambaye amefariki lakini ameacha maokoto.
Ndio.
Unanipata vizuri? Mtamisi uwepo wake, lakini ubora wa kuishi unanipata vizuri.
Lakini familia mnaishi vizuri vizuri sana.
Hakunaga msiba wa tajiri unavaa kijola, ni suti nyeusi.
Ni ngumu. Yes.
Unanipata vizuri? Kwa hii ndio maana halisi ya kuwa na kikosi kipana.
Na hata vilio pia, na hata vilio vinatofautiana kwenye msiba wa maskini na tajiri.
Sasa ambacho amekifanya Young Africans, wafanye Simba kwenye game tafu kama hivi.
Ndio. La, itakuwaje?
Yaani Simba imkose Mpanzu, imkose Ngoma, imkose Kibu Dennis.
Mpanzu imkose ngoma.
6-0.
Wanakula nani, Simba au wapinzani wao?
Nishamaliza mimi.
Nao wana kikosi kipana, lakini kwa maana ya wachezaji, wana wachezaji takriban 20 na kitu.
Kwa maana ipi? Coast Union sio Tabora United. Wananipata vizuri?
Ndio.
Coast Union sio Tabora United.
Sio Tabora United.
Wafanye kwa Azam FC au wafanye kwa Young Africans.
Ndio.
Wewe unahisi kwa nini dabi ilikimbiwa? Dabi ilikimbiwa kwa wachezaji wawili tu.
Nani na nani?
Eh?
Nani na nani?
Nani huyu? Shemaloni pamoja na Jigi nani? Musa Kamara, eh?
Na Kamara. Kamara, yes.
Wachezaji wawili tu.
Wakona mambo tazidi unga.
Watu wakakimbia mechi. Wanalipata vizuri. Kwa hiyo Yanga imetufundisha nini maana kuwa na squad depth.
Vizuri sana.
Kikosi kipana. Kuna mchezaji unamisi uwepo wake kwamba angekwepo angefanya hiki, lakini uliokuwa nao wanakupa matokeo chanya ambayo yasio masononeko.
Yes. Ndio. Wanakupa, ni kweli.
Ushakutana ile timu alhamdulillah kikubwa pointi 3. Uwezo ukasema kwenye ushindi wa leo. Na hapa kuna magoli kama mawili ambayo yote yamekuwa ni offside.
Yes.
Pata picha genge yote ingekuwa 5.
5.
Unanipata vizuri?
Very sure.
Yaani Young Africans imemiss wachezaji very potential kwenye kikosi chao na haijazidiwa.
Okay.
Maana hilo ni somo ambalo unatakiwa ulipate kwamba okay, kumbe kuna haja ya kusajili wachezaji wengi kwenye maeneo mbalimbali ili kuwa na kikosi kipana. Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Anakosekana Aziz, anakosekana Chama, anakosekana Dr. Khalid Aucho, anakosekana Musonda na wengine, lakini bado huoni pengo.
Ndio.
Nini maana yake? Ni squad depth ambayo ina quality. Kweli wewe unatamani kumuona Aziz, si ndio?
Yes, ulitamani kumuona Aucho.
Lakini Uwezo ukasema kuna pengo kwa sababu Yanga imelamba alama 3 na magoli 3.
Na mabao 3.
Utakuwa ni mweu wa kwanza kupata kutokea duniani. Unanipata vizuri.
Ndio.
Yeah.
Bwana, tumalizie sasa kwa kumtazama Christina mwana wa Mwagala. Huyu alikuwa na maneno mengi kweli kweli. Unafikiri hali yake itakuwaje na kile ambacho alikizungumza? Alifika mapema uwanjani, aliomba mageti yote yafungwe, wakabidhiwe funguo, lakini si hivyo tu. Alisema leo Yanga lazima wapigwe na alijinadi kwa viapo mbali mbali. Unafikiri hali yake itakuwaje sasa hivi?
Nachoweza kukisema, Tabora United walifumania Young Africans ambayo ilikuwa ina migogoro ya ndani.
Okay.
Ndio maana wakaifunga Young Africans Dar es Salaam.
Yes.
Hakuna mtu ambaye aliamini kwa quality ya wachezaji wa Young Africans kwenda kufungwa na Tabora, licha ya kuwa yes, Tabora na wachezaji wazuri, lakini mpira ni mchezo wa makosa, unaweza ukaadhibiwa hata kama ni bora.
Na sikufungwa tu. Yeah. Yes.
Sikatai katika hilo.
Ndio.
Ambacho amekifanya Christina, haya ndio yani alikuwa anatafuta namna gani ambavyo wanaweza wakapata gate collection ya hali ya juu.
Na umefanikiwa.
Ndio maana mimi naipongeza Tabora United kuanzia mkuu wa mkoa wa Tabora. Yale yote ndio mavuno yake haya, hata kama wakifungwa lakini mfuko umenona.
Ndio.
Mimi naipongeza sana Tabora United. Zilikuwa ni mbwembwe tu. Ye mwenyewe kimuona alikuwa anajua kabisa leo lazima afe. She Yanga haiwezi kufungwa yani Simba Yanga zifungwa mara mbili away, home and away, haiwezekani.
Mara mbili.
Kwa ligi yetu hii ingekuwa ligi ya ushindani kwamba unakutana na watu kule nao wanamuka wanajua kabisa nini maana ya ligi hapo kweli.
Na timu yenyewe ligi kuu. Ndio.
Lakini Yanga inakwenda kukutana na Tabora. Tabora kuna wachezaji ambao wanadai mishahara. Licha kwamba amekupa game nzuri kabisa. Umenipata vizuri, wewe unategemea nini?
Ndio.
Yaani mtu kafungwa lakini akiangalia jukwani leo kuna neema. Hakuna shida. Inakwenda kufukia magepu.
Bwana, na taarifa zile ambazo za Tabora kudai mishahara huenda leo wakachekelea vizuri, maana gate collection ilikuwa kubwa mno na tunaamini bwana kama ni kweli walikuwa wanadai mishahara basi watapewa at least mambo yakae vizuri, na Pasaka wachezaji wa Tabora watakula wakiwa wako vyema vyema vyede mno. Mimi naitwa Cisco, nguvu kubwa hapa tulikuwa tunapewa na Bat Quality, kampuni bora Tanzania, inazalisha inasambaza bat aina zote. Kwa nini uteseke ulale na sufuria pamoja na beseni, usubiri inyeshe ukinge panapovuja? Sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Mimi nimemaliza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.